Vile ambavyo vilivyo. Mbona unasema bismi? Kuna hukumu gani hapa? Mbona unakwenda hovyo? Eti nini? Sauti yake ni nzuri. Hatuendi hivyo. Hii ni albau na hii ni mimu imejurishwa. Je, be na mim bismi, bismillahi, bismillahi, ukasema hovyo hivyo, ukasema hii ni albau, hii ni bau ya kujurisha na hii mimu hii imejurishwa. Mbona unachanganyia mambo? Hata vitu vya kujurisha huvijui na be yenyewe hujui, unakwenda hovyo. Kwani ikija be na ikija mimu, hiyo mimu ndio imejurishwa? Kwa sababu anakwenda sio kwa mapokezi vilivyo. Si tunasema bismillahi, bismillahi, bismillahi. Kuna hukumu gani hapa? Mbona unaanza kughanighani, unatughania, unatilia ghunna ambayo hata hatujui ni mada ya herufi ngapi hii? 2, 3, 6. Bismi, mtu anakwenda namna hii. Sema vitu ambavyo vinavyotakiwa, usiwe mtu naropoka ropoka tu. Kwa hiyo Mtume akasema man lam yataghanna bilquran, yule ambaye asiyesoma kwa sauti nzuri, yani kwa ahkamu alqurani, kwa hukumu ya Qurani. Qurani hii ukaisoma si kwa hukumu zake ambazo zilizopokelewa. Mahala pa idhhari ukatoa idhhari, iqlabu ukatoa iqlabu, idghamu almutamathilaini saghira, alidghamu mutamathilaini kabira, zikajulikana na tukazijua. Yumaddu bikam harakati, uzieleze. Mtume anasema falaisa minna, mtu huu si miongoni mwetu, kwa sababu utakuwa unapata makosa tu. Kiseme kitu ambacho hata ukiulizwa unaweza kutolea ushahidi. Hadithi hii rawahu Abu Dauda biisnadi jayyidin.